Fullshangwe TV, habari zaidi.
Kwa sasa tutakuwa tumeongeza umeme mwingi zaidi kuzidi tuliokuwa nao kwa sasa. Na tuliokuwa nao sasa hatuutumii wote, tunatumia 1170 na kitu mpaka 1200 almost. Kwa hiyo bado tuna kama megawati 400 zinabaki kwa sasa. Tukisha ukamilisha huu itakuwa ni faraja kubwa sana kwa Watanzania. Kwa hiyo mimi nipende kwa niaba yenu kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuambia kazi iendelee. Faida za mradi huu ni kwanza kupunguza gharama ya umeme. Gharama ya umeme inayotokana na maji ni ya chini kabisa, tunazalisha megawati moja kwa shilingi 36 kwenye miradi ya maji, wakati mafuta mazito yanatuzalishia megawati moja kwa zaidi ya shilingi 560. Kwa hiyo Mwalimu Nyerere ikikamilika, tutakuwa tumeongeza umeme wa gharama nafuu na wa uhakika kwa Watanzania, lakini pia kwa wahitaji wengine ambao ni nchi jirani na hapa kwetu. Maana yake viwanda sasa vitaweza kufanya kwa uhakika kwa sababu tutakuwa tuna umeme wa kutosha. Lakini miradi yetu ya kupeleka umeme vijijini kupitia REA, kupitia densification, kupitia periurban, sasa tutakuwa tuna uhakika kwamba tunao umeme wa kutosha wa kupeleka huko na kwa gharama nafuu. Na haya ndio yanayoifanya serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kuweza kusema sasa wananchi wapate umeme kwa gharama za chini, kwa maana ya shilingi 27,000 kwa maeneo ya vijijini sasa na maeneo ya mijini. Lakini kuhakikisha kwamba sasa wale watumiaji wadogo wa umeme wanatumia uniti moja kwa shilingi 100. Na tunakwenda sasa mbele tutahakikisha kwamba kila mmoja anatumia umeme kwa gharama za chini ili sasa aweze kunufaika kwenye juhudi za kujikwamua kiuchumi kupitia viwanda na mambo mengine ya kijamii. Mimi binafsi nimefarijika, nimeridhishwa na utekelezaji wa maonyesho haya kwa wenzetu walioandaa, lakini na sisi tuliokaribishwa. Na mimi kama kiongozi kwenye Wizara ya Nishati niwakaribishe Watanzania wote kutembelea maonyesho kwa ujumla wake, lakini washawishi zaidi wafike hapa ili yale tunayoyaimba sisi Wizara ya Nishati tuweze kuwaonyesha. Mtaona siku mbili zilizopita waheshimiwa marais wastaafu na mawaziri wakuu wastaafu pamoja na viongozi wengine wa wizara walienda kwenye mradi wetu wa Mwalimu Nyerere kwenda kujionea ni nini maana yake. Huu ni mshikamano wa kitaifa, ni mshikamano wa kiuchumi, ni mshikamano wa kuleta maendeleo ya pamoja. Wale ni viongozi wetu, wamefanya kazi kubwa kutufikisha hapa tulipo. Sasa sisi ambao tunaendeleza jukumu hili tukimsaidia Mheshimiwa Rais, ni vema sasa tuendelee kuwaonyesha kwamba kazi yao na nguvu yao tunaiendeleza. Mzee wetu Mwinyi alienda Mwalimu Nyerere kwenda kushuhudia ule mradi unavyoendelea. Sasa niwaombe wale ambao kwa sababu moja au nyingine hawajaweza kufika kule, basi wafike hapa. Na nyewe waandishi wa habari niwaombe muizichukue hizi picha vizuri kabisa, muwaonyeshe Watanzania ili waone kile kilichoko kule kwamba kinaweza kukafanyika kwa namna gani na kikaleta faraja kwa Watanzania. Niwashukuru sana na niwatakie sherehe njema ya Sabasaba katika maadhimisho haya kwa ajili ya fursa za ajira kwenye viwanda na uchumi kwa ajili ya Watanzania wote. Asante sana.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.